Natangaza aliyeongoza kwa kura, sitangazi mshindi. Mnanisikia wajumbe? Mnanisikia? Natangaza aliyeongoza kwa kura ni Bwana Kenneth Nolwa ambaye ameongoza kura 259. Namba 2 Donald.
Sijajitokeza mara nyingi, nimejitokeza mara moja tu 2010 na hii mara ya pili. Uchaguzi huu kwanza umekuwa na wagombea wengi, na binafsi kwanza mimi nashukuru kumekuwa na siasa za ustaarabu sana ndani ya Bahi. Tumefanya siasa vizuri bila kuwa na mikwaruzano, na kwa kweli siasa yetu imejikita zaidi ilikuwa kwenye hoja. Mara nyingi watu walikuwa wanajenga hoja namna ya kutaka kutatua maendeleo na kuletea maendeleo wananchi wetu, na ninaamini kwa kura hizi nilizozipata nyingi, na ikitokea vikao vikaniteua, nitakuwa na mzigo mkubwa hasa hasa katika kuletea wananchi wa Bahi maendeleo. Kwa hiyo kwanza nawashukuru wapiga kura wa Bahi kwa imani ya maoni yao walioonyesha kwangu, lakini kikubwa namtanguliza Mungu kwa jinsi walivyoniamini na kunipa kura hizi ambazo kimsingi na ushindani uliokuwepo, hakika naona wana imani kubwa na najiona nina deni kubwa pindi nitakapoteuliwa kugombea na kuongoza jimbo hili. Nashukuru sana. Of course nilijua naibuka kidedea. Nilikuwa ni mshindani. Na kama nilivyosema kampeni za safari hii ilikuwa ni kujenga hoja. Tulijikita zaidi kwenye maendeleo. Hatukuwa na ile mgawanyiko wa kuongea masuala ya kuchafuana, hatukuwa nayo, lakini kikubwa ilikuwa ni kujikita katika maendeleo, kwamba utawafanyia nini, utawafanyia nini, ndio ilikuwa hoja ya msingi. Kwa binafsi naona kwamba hoja ambazo nilikuwa nazitoa wananchi wamezielewa zaidi, na pindi itakapoteuliwa na vikao vinavyofuata, naamini tutaleta maendeleo jimbo la Bahi kusaidiana na wananchi wenzangu, lakini katika nyanja mbalimbali ambazo naona kiu, naona hamu ya watu wa Bahi ili tuweze kuleta maendeleo. Asante sana. Yeah.
Sawa. Mwenyekiti, tumeshuhudia uchaguzi wako ukitoka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hebu tuambie tathmini ya uchaguzi jinsi ulivyokuwepo wa jimbo hili la Bahi.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumeendesha uchaguzi katika mchakato mzima ukiwa huru na haki kama nyinyi mlivyoona. Jiografia ya wilaya yetu imetawanyika sana. Kuna baadhi ya kata inakwenda mpaka kilomita 90 kutoka makao makuu ya kata hadi hapa tulipofanyia uchaguzi. Kwa hiyo changamoto ya usafiri ilisababisha kwamba angalau tuchelewe kuanza mkutano wetu. Baadaye kulikuwa kuna sintofahamu, kuna baadhi ya watu walilalamika, na sisi hatuwezi kuendesha uchaguzi kukiwa kuna watu wana manunguniko. Kwa hiyo tuliamua kuhakiki wapiga kura. Imepelekea sisi kuanza kikao cha uchaguzi saa 9 kama mnavyoshuhudia. Lakini tumekwenda na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya uchaguzi wa wazi na huru. Na nikiri tu ni mkutano wangu wa kwanza kuendesha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tumeelekezwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade John Joseph Pombe Magufuli kwamba hizi ni zama za uwazi na ukweli, na tumefanya mambo hadharani na matokeo hadharani, hakuna aliyenungunika, kila mmoja ametoka akiwa na furaha.